Utamaduni wa uwajibikaji na matumizi mazuri ya fedha za umma. Nataka niwape hadithi hapa. Miaka ya nadhani kwa miaka ya 90, 2000 mwanzo mwanzo. Kuna siku tulikutana marafiki ambao tumesoma pamoja chuoni hapo Dar es Salaam. Basi tunazungumza na nini na nini na nini katika marafiki wale tulohitimu wote wako kwenye mashirika very progressive, magari mazuri na nini. Kwa hiyo tunahadithiana pale, mmoja anasema, ah bwana, mimi natokaje Ijumaa sina hata milioni 2 mfukoni na shirika la umma? Haiwezekani. Unatoka Ijumaa bwana una milioni 2 mfukoni. Mimi kila Ijumaa bwana natoka na milioni 2 mfukoni. Sasa Ijumaa, Jumamosi, nafanya nini siku zote hizo? Huna hata milioni 2 mfukoni. Na huyu anaendesha shirika la umma. Kwa wakati ule wala haikunipitikia, haikuniuma. Tunacheka, tunagonga tu marafiki. Ndio bwana, inakuwaje bwana? Ukitaka uhondo wa ngoma ingia ucheze. Sasa ile trend imekula mashirika kiasi ambacho sasa mimi niliyeingia kucheza inanipa shida. Serikali tuna hisa kwenye mashirika ambayo aidha ni hisa kubwa au hisa ndogo. Lakini kwa nilichokiona katika kipindi hiki nilichokaa na kudili karibu na mashirika, kwamba wale wenye hisa ndogo za serikali they are performing better, sababu intervention ya serikali ni ndogo. Wale wenzetu wenye hisa kubwa ndio wanarani yale mashirika, na sisi tunasubiri kupokea gawio. Lakini kule ambako serikali aidha 100% ni kwetu au tuna hisa nyingi, performance bado iko chini sana, kwa kuona kwamba shirika la umma ni shamba la bibi. Shirika la umma liende liendavyo, mradi limetoa ajira kwa Watanzania, basi tuendeni hivyo hivyo. Haitakiwi hivyo. Nilikuwa najiuliza wakati mwingine, hivi kuna haja ya serikali kuwa na share sawa kwa sawa kwenye shirika linalofanya biashara? Wakati mwingine tunakuwa na ukwasi mkubwa kweli kweli kwenye serikali, lakini fedha imejifunga kwenye mashirika ambayo tuna share kubwa au tuko sawa kwa sawa. Najiuliza kwa nini tusiuze hizo share, watu wakafanya biashara, sisi tukabakia na chache, tukapata magawio yetu, tukapunguza headache ya kurani hao mashirika, tukapunguza headache ya serikali kuwajibika kuyarani hayo mashirika. Kwa hiyo hilo ni eneo lingine, msajili, naomba mlitizame. Kama kuna mashirika ya aina hayo tuna share sawa kwa sawa, lakini ukiangalia faida tunayopata sio kubwa kivile, basi tuuze tu share zetu, tuwape wenzetu wenye uwezo wa kuendesha mashirika waendeshe, si tujichukulie kodi zetu, si tuwabane vizuri. Sababu mashirika yenye share sawa kwa sawa yanafika pahali yanafanya makosa, tunaona aibu kuyawajibisha kwa sababu na sisi tumo. Tena unaambiwa mheshimiwa, hili lakini wamefanya hivi, lakini hapa na sisi tuna share humu. Sasa adhabu yoyote itakayotoka hapa na sisi inatubana. Sasa tutoke huko ili itupe wasaa wa kubana watu wafanye vizuri, serikali ipate, taifa lipate. Mtu wa private sector akiweka shilingi yake, ameshafanya utafiti wa kutosha na anajua ameinvest shilingi 1 itamrudishia shilingi 3, na hapo baada ya kulipa kodi zote za serikali ana shilingi 3. Sisi tunaingiza tu unconsciously, whether itarudisha hairudishi, basi maamuzi ya kisiasa, wekeza, weka madude yako hapo, ni ghost investment, zipo tu. Kwa hiyo mi natoa mifano, simlaumu mtu, natoa mifano muone fedha ya wananchi iko kwenda kutumbukizwa na kwamba hairudishi. Lakini isiishie hapo kwamba ndo yale yapo tu hairudishi, yafanywe sasa, yafanye kazi, yarudishwe. Hamyawezi, wapeni private sector wayatumie, wauzieni, turudishe pesa yetu, wayatumie wao.